Jumamosi ya Januari 21 mwaka 2023, walau ule mwezi mrefu zaidi katika mwaka unazidi kuyoyoma. Tumesalia na siku kadhaa, takriban siku 10 hivi tuhitimishe mwezi Januari, lakini yote kwa yote bado tunaendelea kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuzisogeza kiganjani mwako popote pale ulipo. Asalamu alaikum mwanamichezo, jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafa Mipango. Karibu tuzungumze na ABDUL MKEYENGE, yeye ni mchambuzi na mwandishi wa michezo nchini Tanzania. Atuambie namna ambavyo tunaweza kuzungumza mambo kadhaa hivi ya kimichezo. Kubwa zaidi tukitazama ligi kuu ya NBC Tanzania bara tukilinganisha na usajili ambao umefanyika kwa nyakati hizi. Lakini usisahau pia mnyama Simba Mnyasi anaelekea kwenye uchaguzi wake mkuu unaokwenda kufanyika mwishoni mwa mwezi huu kwa maana Januari 29. Yote hayo tunazungumza hii leo na ABDUL MKEYENGE. Kama ambavyo nimekujuza kwamba jukumu lako ni kuhakikisha unakuwa sambamba nasi. Karibu tuzungumze na ABDUL MKEYENGE. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi?
Safi, heri.
Allah anajalia.
Mambo mazuri.
Fresh kabisa.
Bana, kwenye ligi kuu Tanzania bara nitamani nipate view yako kutokana na tukio la mashabiki wa Simba. Komenti yao kubwa ni Chama haguswi kwenye kikosi cha Simba. Unalionaje hili? Ni kama linaleta tafrani hivi ndani ya kikosi.
The way ulivyoona zile kelele pale siku zile kwenye mechi ya Simba dhidi ya ni nani, Mbeya City.
Mbeya City.
Nyuma ya kile ambacho likifanya mashabiki ni Chama kufanya vizuri, kwa sababu ile inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Chama ana bondi kubwa na mashabiki wa Simba. Yeah. Na ile haitokei tu, kwanza haitokei, lakini pili haitokei kwa kila mchezaji. Unajua, labda Sabuli kama angeweza kufanyiwa mtu kama Kibu, mtu kama labda Kennedy Juma,
Wengi walitaraji labda pengine angekuwa Habib Kiombo.
yani mfano ya kina Kiombo, yani tusingeona picha ile ambayo tumeiona. Unadhani kwa nini? Wapo ndani ya timu lakini bado hawajaingia ndani ya mioyo ya mashabiki. Unajua, kutolewa anaweza akatoa mchezaji yoyote muda wowote katika mechi yoyote ile, unajua.
Sawa sawa.
Lakini tayari kuna yani mashabiki wa Simba wao wanaamini ili Simba ifanye vizuri na kuna baadhi ya vitu wavione, wamuone Chama kiwanjani. Unapomtoa Chama kiwanjani unatengeneza yani maswali mengi ambayo hayana majibu. Yani mwalimu kaona kitu gani ambacho Chama anachokiharibu, labda anatakiwa mtu mwingine aje kuingia aje kusawazisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa namna ambavyo baada ya mchezo ule wanakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji kwa maana ya kesho, Chama hakusafiri na timu.
Jumapili.
Walilalamika kwenye dakika 30 ambazo alicheza mwalimu akamtoa, anakwenda kukosekana kwenye mchezo kwa ujumla wake. Pengine inaweza kupunguza athari kwa wapinzani.
Yani ni inapunguza na inapunguza kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukitazama mpaka sasa Chama ana assist 12, unaona.
Sawa.
Na ndio mchezaji ambaye sio ana assist kwa hizo assist 12 sio na Simba peke yake, katika ligi nzima ndio mchezaji anaongoza kwa na hizo assist. Kwa hiyo kwa mpinzani, yani mwalimu kwa mfano kama kesho Nels Medo, mwalimu wa Dodoma na msaidizi wake Kasim Diogope, wakiwa wanaiandaa mechi, kuna tofauti ya kuiandaa Simba yenye Chama, lakini pia kuna tofauti ya kujiandaa na Simba ambayo haina Chama. Kwa hiyo kuna kaunafuu fulani. Of course quality ndani ya Simba siku nyingi na zipo katika kila maeneo. Wapo kina Saido Ntibazonkiza kizama ndani ya mechi mbili ana magoli 5 na ana assist 1. Hiyo ni takwimu nzuri ambayo Chama hana yani, unajua. Lakini tayari Chama ndo tunarudia mara kwanza. Tayari kuna kitu ameshafanya. Kwa wapinzani wa Dodoma kwao ni nafuu yani kucheza na Simba ambayo haina Chama, kwa sababu kila mmoja anafahamu ubora wa Chama uko wapi, kila mmoja anafahamu. Lakini hatupaswi labda kusema labda Simba ndo Chama anakosekana, sijui vitu hivi, hapana. Zipo quality ambazo zipo ndani ya timu. Naweza kushangaa kesho labda kazaliwa shujaa mpya. Unajua? Yeah.
Kwa namna ambavyo kikosi cha Simba kilichosafiri, inaweza ikawa nafuu ama ngumu kiasi gani kwa mwalimu Robertinho kupanga kikosi ambacho kinakwenda kuumana na Dodoma ugenini, kikiwa na baadhi ya wachezaji ambao kinakwenda kuwakosa eneo la katikati, Mzamiru, Sadio Kanouté na wachezaji wengine. Ukilinganisha eneo la ulinzi pia anakosekana mtu kama Henock Inonga ambaye ana majeraha.
Yeah. Nadhani hapa yani swala la msingi ndo liko hapo. Mpaka sasa mwalimu kacheza timu mechi tatu na Simba, kacheza mechi za kirafiki moja, katika mechi za kirafiki mbili.
Mbili.
Moja kashinda, No, moja kafungwa, nyingine kapata sare. Na kaisha mechi moja ya ligi, kwa hiyo ana mechi tatu. Na alikuwa na 90% kama sio 100 kikosi chake kule Dubai, unajua. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu anaweza kuwa na majibu zaidi katika swala ambalo umeniuliza, kwa sababu amesha train na timu, anajua labda na kuna namba ya wachezaji ambao wamewasajili. Muona Jimmy Baleke, Ismail Sawadogo, Dogo le Musa naye pia wamesajiliwa dirisha dogo, wameambatana na timu kwenda Dodoma. Kwa huenda labda kesho mwalimu akawatumia, labda huenda mwalimu akatumia mechi ijayo, lakini kwa kosa kina Mzamiru na kina Kanuti, of course ni swali ambalo mwalimu yeye anaweza akatoa majibu zaidi, lakini kuna wapo kina Elasto, ya wapo kina Solo Kapama, na kingine ambacho labda kinachonitia mashaka ni backup ambazo labda huwa zinatumikaga, mtu kama labda Okwa ambaye hayupo kikosini tena, yuko wapi? Yuko Yefu. Na midfield mwingine nani yule Victor Akpan naye pia yuko Yefu, na Mkule pia tunaambiwa naye hajasafiri na timu, unajua. Kwa hiyo unaweza ukaona ni magumu gani ambayo Simba aenda kuyapitia kesho, kwa sababu ukitazama, mimi binafsi kuniuliza kuelekea mechi ya kesho, labda nani anaweza kupata nafasi, kwangu mimi nasema ikitokea Dodoma akishinda kupata pointi moja katika mchezo wa kesho, ni wao tu mechi wameamua kuitupa, lakini kwangu mimi naweka Dodoma 70% ya ushindi, 60% ya ushindi, 10% ni sare na 30% na Simba.
Nyama Simba namba 30.
30% kwa situation, kwa sababu tuzungumze, kwa sababu wana injury hiyo ya kwanza, lakini pili kuna watu wana kadi, kwa sababu kama kina Mzamiru ni kadi, unajua kina Kanuti ni kadi, unajua. Alafu pia unaona yani kuna hiyo sintofahamu yani watu, kwa sababu tukiongea ukweli, tulikuwepo uwanjani siku zile kwenye mechi ya Simba na Mbeya City. Baada ya mwalimu kumtoa Chama ni kama alikuwa amegawa mashabiki jukwaani. Yaani wako ambao walikuwa wanamuona mwalimu amepatia, lakini wako ambao wanamuona mwalimu pia amekosea. Unajua. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo tunaweza kusema kwamba Dodoma washindwe wao.
Dodoma yani unaona katika mazingira kama hiyo. Lakini kama Simba nyuko wameenda pale wamepoa, usikii taarifa yoyote, kwa sababu unajua Simba na Yanga zina kawaida mashabiki wanasafiri na timu zao, unajua. Na licha hao wanasafiri na timu zao, lakini pia hata hapo ambapo wanakuwepo bado kuna namba kubwa mashabiki. Unajua? Kwa majikuta nyinyi Dodoma ambapo mko nyumbani ni kama vile mko ugenini yani, unajua kwa situation iliyoko, lakini nakuta Simba watakuwepo na mashabiki wao, lakini kwa hizi story ambazo nasikia, sijui mwalimu, sijui issue hizo ya injury, sijui issue hizo ya watu kusimamishwa kutokana na kutumia kadi tatu za njano. Kwangu mimi naona Dodoma labda ikitokea ipata matokeo ambayo tofauti, ni mechi ambayo iko katika mikono yao na wameamua kuipoteza
Kwenye comment ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anasema ishu ya Chama kwamba anaomba mashabiki ambao na mapenzi na timu na sio mapenzi na mchezaji au na mtu mmoja, kwa sababu kuna lolote inaweza kutokea, anaweza akaondoka au kwenye namna ambavyo anacheza inaweza ikatokea falsafa ikamkataa.
Simba na mchezaji.
Unaungana naye kwenye situation hii ya Clatous Chama?
Unaungana naye, lakini hii iko duniani kote, duniani kote iko. Tazama Ronaldo alivyoondoka Manchester, kashfa yote aliyoitoa ile, lakini bado kuna watu, yani wako watu wa mashabiki wa Manchester, lakini wanasema bwana, sisi tuko na Ronaldo.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu Ronaldo kaondoka Manchester kaongea maneno mazito, kazungumzia issue ya vitu vya zamani kabisa, vitu ambavyo watu wengi hatukuwa tunavijua. Yani kazungumzia vitu, yani vitu vya ni minor issue. Kazungumzia issue sijui ya mabafu, sijui meza za chakula, sijui kasema ni vitu ambavyo tangu yeye alivyoondoka 2009 kwenda Madrid mpaka leo amerudi 2021 viko hivyo hivyo.
Havijabadilishwa
Unaweza ukapima hicho kitu. Unajua?
uzito.
Unaweza ukapima, lakini bado kuna watu wao wameamua tu kufa na Ronaldo. Kwa hiyo of course mimi namuelewa Medi kwa sababu kama kiongozi unapaswa kutoka kwenye public labda na kuzungumza, bwana jamani, sisi tuko hapa labda kwa ajili ya Simba, hatuko hapa kwa ajili ya mchezaji fulani. Lakini kuna watu tayari yani una ambacho unachoambia kuhusu Chama, kwa sababu kuna watoto ambao wanazaliwa, kuna wazazi wao wanaoita bwana huyu Chama, unajua.
Mwingine labda anajichora kabisa. Tuliona Chama kuna sehemu anaenda kutoa jezi sijui kwa kijana amejichora Chama.
Chora.
Kwa hiyo unaweza ukapima, unafikiri kwa yule shabiki au yule mtoto ambaye amejichora jina la Chama, yani katika hilo unafikiri atakuwa katika upande gani?
Chama bwana. Kwenye hao hao Msimbazi Simba kuna ongezeko la usajili lakini tuzungumzie pengine kiujumla wake kwenye ongezeko la wachezaji kwenye dirisha hili la usajili ambao tayari umekwisha. Ni mchezaji gani kuuliza hapa Mkeyenge kwamba unatamani kumuona akija kuonyesha vile ambavyo ulitaraji kushuhudia au kwenda kuonyesha kile ambacho mtazamo wa wale waliomsajili?
Mimi nadhani wote waliosajiliwa, kwa sababu mpaka wanakuja wanasajiliwa timu kubwa kama Simba. Sio bahati kama umeokotwa tu mtaani, umekotwa tu mtaani, umekaa. Yaani umekaa tu, haiwezekani, haiwezekani. Kiko ambacho uliwahi ukifanya sehemu, yaani haitokei kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwangu mimi natamani labda wote wale waliosajiliwa kuanzia Ismaili Sawadogo na nani mwingine ya Jim Baleke na yule Musa nani bwa mdogo Musa.
Jean Baleke kwa mdogo.
Natamani wote waende pale waonyeshe ambacho, yani waonyeshe kwa nini wamesajiliwa Simba. Yeah.
Pengine hii inaweza ikawa mechi yao sasa, kwa sababu kama timu ina mapengo ya wachezaji namna hii, inaweza ikawa nafasi yao ya kwenda kuonyesha kile ambacho wanasimba wanataraji kukipata.
Na huenda atachezeshwa. Na huenda. Kwa sababu kile kilichomfanya Chama labda nini labda atolewe. Na kwa mujibu wa mwalimu baada ya mechi akasema kwamba filosofia yake anataka mpira uwe unatembea kwa spidi.
Tembea.
Huwezi jua, na mimi kwangu mimi sijui labda kina Sawadogo lini wametrain na timu. Unajua? Kwa sababu Jimmy alishuka hapa siku ya mechi. Siku ya mechi, si ndio? Jimmy Baleke. Simba weza na Mbeya City ndio siku ambayo Jimmy alikuwa amekuja. Haya, Jimmy amekuja labda siku ya mechi, alikuja tukutambulishwa. Kesho yake ndo akawa ametrain siku moja. Jana ndo amesafiri. Unajua? Kwa hiyo ukitazama kuanzia jana, sijui yani, sijui, lakini kwa maana kucheza mimi natoa labda asilimia kama 30 vya kucheza. Lakini naona kabisa mwalimu ataenda na kina Kapama, ataenda na kina Ntibazonkiza na hao wengine ambao wapo. Kwa sababu tuliona Simba ilienda Mapinduzi ilikuwa imeenda na baadhi ya vijana ambao wako ambao walikionyesha.
Mnyama Simba yuko kwenye harakati za uchaguzi ama kipindi cha uchaguzi. Januari 29 anakwenda kufanya uchaguzi wao, utapata mwenyekiti wa klabu na wajumbe watakaounda bodi ya kurugenzi. Kwenye view yenyewe ya mchakato wenyewe mzima wa uchaguzi, maana Simba inahitaji kiongozi wa mazingira ya namna gani ili Simba tuishuhudie ile Simba ya miaka 4 iliyopita au zaidi ya pale ambapo ilifikia?
Ni swali gumu, ni swali gumu na pia la mtego. Lakini mimi kiufupi tu nikwambie, kati yetu sisi wote ni waandishi.
Sawa sawa.
Hakuna ambaye ni mwanachama, unajua eh? Lakini wanachama, ujue shida ya vitu hivi, unaweza kuzungumza na mimi namsema labda kuna mtu yule Karua ama namsema Murtaza, watu wakaona ni kama labda unampigia debe na vitu kama hivyo.
Unampigia upatu. Sawa sawa.
Lakini mimi naamini hili ni swali ambalo mwana Simba anayeshabikia Simba ambaye ni mshabiki kindakindaki na mwanachama, kwa sababu kuwa mshabiki wa Simba peke yake na kuwa yule wa Simba kindakindaki mfia timu haisaidii, na wala hauna hiyo power ya kuingia na kwenda kusema huyu fan na faa mafaa.
Tofauti sawa.
Kuwa mwanachama, mimi nadhani wao wanamjua mtu sahihi zaidi kwenda kumchagua, na kila kitu kipo wazi. Wanaona timu yao ilikotoka, ilivyokuwa huko nyuma, ilikotoka na ilipo na inakopaswa kwenda. Kwa hiyo wanajua mtu ambaye, kwa maana mwenyekiti, wanajua labda tumchague Karua ama tumchague Murtaza.
Kwenye yule atakayekuja kupata nafasi yeyote yule, ni kipi ambacho unadhani anapaswa kuisogeza Simba ukichukua mikoba pengine ya waliopita au kama atakuja kuendeleza yule yule ambaye alipita, Simba ili isonge mbele zaidi aidha kimataifa na kutambulika zaidi tofauti zaidi ya pale ambapo ilikuwa imefanya kwenye kipindi kilichopita?
Mimi nadhani anayekuja na ana kazi ngumu. Kazi ngumu kwanza, kama sasa hivi unaona kama Yanga wamedominate katika mpira wa ndani. Kwa hiyo kiongozi anakuja wa Simba, mwenyekiti na hata wajumbe wake wanaweza kufanya. Anaweza kufanya ni kurudisha Simba ile ambayo watu wamewahi kuiona huko nyuma. Simba ile ambayo ilikuwa ina quality player ndani yake, Lakini at the same time inaenda kushinda mataji. Simba walivyoshinda mataji manne katika ligi haikuwa fluke. Yaani walikuwa na deserve kufanya kile wanachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona wana msimu uliopita walichukua kikombe na mpinzani wao ambaye amecheza alikuwa ni unbeaten. Msimu huu nadhani unauona ukipima katika mizani mwenyewe unaona nini ambacho kinaweza kutokea mwisho wa msimu.
Sasa
Kwa hiyo mtu anayekuja ana kazi ngumu ambayo Mwanafa alisema kuna mmoja mstari akasema ni kazi ngumu ambayo mwanadamu lazima aifanye. Kwa hiyo huyo anayekuja na hao sio huyo, hao wanaokuja, kwa sababu kuna mwenyekiti ambaye anakuwa ni chairman, alafu kuna wajumbe bodi, wana kazi kubwa sana kuja kufanya.
Simba hii kwenye miaka ya hivi karibuni, tunazungumzia miaka minne ambayo ile Simba tunaweza kusema ilifika top ya pale ambapo wengi waliiona na hata kimataifa. Inakwenda kuanza karata zake mwezi Februari. Ushindani tunaweza kuona kwa ulinganisha na miaka ya nyuma.
Yeah, Simba wana art. Unajua kwa nini mechi za Kiafrika zina kucheza kwake zinataka uwe na art.
Sanaa yake.
Tayari Simba wana hiyo sanaa, kwa sababu hata kutazama katika hii michezo miwili ambayo imeingiza Simba hatua makundi, wameshinda home and away michezo yote minne. Juu ya changamoto zote wanazoziona katika ligi ya ndani, lakini when come to katika mashindano ya kimataifa Simba wanajua jinsi ya kucheza haya mashindano. Kwa hiyo mimi katika hili kundi mimi naona kabisa Simba anaenda kabisa kutokea hapo robo finali kuvuka kwenda nusu, kutokea nusu kuingia finali, hizo ndio vitu vingine, lakini kwa maana kufuzu mimi naona kabisa wana hiyo quality ya kwenda kufuzu.
Nimepitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimeona siku ambayo Young Africans walimtambulisha Mamadou Doumbia. Uliposti picha ya Mamadou Doumbia ukaandika super agent, ukamtagi pale Djigui Diarra. Nadhani alihusika pakubwa kwenye usajili huu.
Of course anahusika. Yaani sijui usajili wake ni nini ambacho ama ni mazungumzo gani, lakini Diarra kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anatoka taifa ambalo yeye anatoka, unajua eh?
Sawa, wanacheza pamoja.
Na hata Doumbia mwenyewe atakuwa na, yani akishaona kuna mtu kutoka Mali pale, inawezekana labda wasio wanajuana, unajua, lakini wakajuana kwa maana ya mataifa. Huyu anatoka Mali, labda akamtafuta, bwana, mimi kuna ofa kwangu imekuja hapa, labda hao unawaonaje,
Unaishije?
mnaishije bwana, hawa timu nzuri, mwenyekiti wake kijana, president maana Engineer Hersi ana mission na vision, wanafaa. Kwani wewe wamekwambiaje bwana, mimi unaniambia kuna hiki bwana, njoo tufanye kazi.
Sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa Diarra anahusika, japo kuniuliza amehusikaje, naweza nikawa nisijue amehusikaje, lakini nikwambie tu Diarra amehusika
Tunaweza kulinganisha na namna ambavyo wengi wanazungumza kwamba alihusika pakubwa kwenye usajili wa Aziz Ki.
katika usajili wa Aziz Ki, au ni kama unavyoona Moses Phiri na Chama. Ni ngumu kuthibitisha au MKEYENGE tuthibitishie, unaweza ukaani ukapata ukakasi, lakini wale ni watu wanazungumza lugha moja, wanatoka taifa moja. Na kuna nyakati wamewahi kupata call up national team wakiwa pamoja, na wote ni sehemu ya ulinzi. Mamadou Doumbia ni central defender, Djigui Diarra ni mlinda mlango.
Jambo moja.
Wewe unaweza ukapima tu Abdalla kumwita Dula, Idi kumwita Idrisa.
Abdalla kumuita Dula tu hapo. Bwana, mimi nikushukuru sana MKEYENGE.
Mimi nashukuru.
Sawa. Kwani Abdullah MKEYENGE, mwandishi wa michezo nchini Tanzania, tukizungumza naye mambo kadhaa ya kimichezo, lakini kubwa zaidi tunatazama mnyama Simba ambaye kesho atashuka dimbani kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji pale katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Tusubiri tuone. MKEYENGE amewapa 70% Dodoma Jiji kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huo, alafu 30% hivi akazipeleka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, 60 za Dodoma, 10 za sare, alafu 30 kwa mnyama mkali wa mwituni Lunyasi. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet.